Kamatia mambo haya 10 usiyoyafahamu kuhusu aliyekuwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Nambari 1. Amezaliwa tarehe 7 Oktoba pamoja na viongozi mashuhuri Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Askofu Desmond Tutu. Nambari 2. Ni kiongozi wa sita mwenye ushawishi zaidi Afrika. Mpaka April 4 mwaka 2013 alikuwa na wafuasi 57,626 katika mtandao wa Twitter. Nambari 3. Jakaya Mrisho Kikwete ndiye kiongozi aliyechangia kiasi kikubwa sana cha kupatikana kwa amani katika nchi za Burundi na DRC Congo, akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Nambari 4. Kama ilivyo kwa Rais Obama wa Marekani, Rais Kikwete ni mchezaji mzuri sana wa mpira wa kikapu. Alicheza timu ya shule katika mashindano mbalimbali na ni mmoja kati ya watu wanaojua vizuri sana kucheza mchezo huu. Labda inawezekana kutokana na umri wake tu sasa hivi ndio maana hajihusishi nao kabisa. Nambari 5. Ukiacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Kikwete ndiye kiongozi mwenye tuzo nyingi zaidi za heshima. Ameshapata tuzo zaidi ya 5 za heshima kutoka aanze muhula wake wa mwaka 2005, ikiwa ni muhula wa kwanza wa urais. Nambari 6. Alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa ni chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Pangani, Same pamoja na Tanga. Jakaya Kikwete amesimulia hadithi ya familia yake ambayo ni hadithi ya kusisimua sana, kuwa wakati mama yake alipokuwa mjamzito, babu yake alitamka kuwa ikiwa mtoto atakuwa ni wa kiume atampatia urithi wa cheo chake, yani awe chifu wa Wakwere. Just imagine, maneno yanaumba ise. Nambari 7. Aliposoma shule ya sekondari ya Kibaha alikuwa ni mwenyekiti wa wanafunzi na pia alikuwa ni mwenyekiti wa vijana watano. Shule ya sekondari ya Tanga alikuwa ni kiranja mkuu na pia ni kiongozi wa timu ya mpira. UDS alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Nambari 8. Ni mmoja kati ya mawaziri wadogo zaidi wa fedha kuwahi kutokea nchini Tanzania. Alichaguliwa kuwa waziri wa fedha akiwa na umri wa miaka 44 tu. Ilikuwa ni mwaka 1994. Nambari 9. Licha ya kuwa ni Mkwere, Jakaya Mrisho Kikwete hawezi kuogelea kabisa. Lo, huwezi ukaamini. Wakwere ni mmoja kati ya watu mashuhuri sana wa kuogelea, lakini Kikwete kamwe hawezi kuogelea. Nambari 10. Jakaya Mrisho Kikwete alishawahi kusema, "Roads as a blood vessels of the economy," akiwa na maana kwamba barabara ndiyo mishipa ya damu ya uchumi. Anaamini sana katika miundombinu mzee wetu huyu. Anaamini ukiwa na barabara bora na uchumi wako utakuwa kwa haraka zaidi. Na hayo ndiyo mambo 10 usiyoyafahamu kumhusu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, mtani wa Tanzania, Mkwere wa Ukwereni, aliyependwa kufa na kupona. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakuletea stories zingine nyingi sana, bila kusahau makala nzuri zenye kusisimua. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.